Anataka hizi nafasi tulizo nazo, maana nasikia huko kwenye masomo yake kaangukia pua huko.
Hapo nakuelewa. Ndio maana anakuwa kama punguani.
Kachanganyikiwa yule na baba yake pia.
Lakini mimi naona kuna kitu cha kufanya juu yake. Unajua aka nikapangaji tu, hakawezi kutunyima usingizi.
Mnajua mtu anayekuzibia mifereji ya kupata hela nia yake ni kukuua. Gumbo ni muuaji. Amechuma janga, atakula yeye na baba yake.
Tena toka amerudi amekuwa na mazungumzo mengi na vijana wenzie, na mzee Mbizo anamtetea sana.
Amenikumbusha. Mzee Mbizo naye aitwe, ajieleze, tumuelewe au la. Mbizo naye ndio wale wale.
Sumu imeenea tayari. Kazi ya kuzuia isiue ni kubwa.
Sanje.
Pole. Mbona kunipigia simu? Hmm? Muda huu huwezi kurudi kwako, sawa?
Sikupanga hivyo, nahitaji kurudi kwangu.
Lakini mimi leo nilipanga ulale hapa mpenzi wangu. Hmm?
Ukusema kabla, kilichofanya nikusubiri ni ile shida ya pesa niliyokutaarifu.
Hela mimi nitakupa. Japo sijajua mimi ni kiasi gani. Wewe ni mpenzi wangu, hivyo ni wajibu wangu kwenye matatizo yako.
Na shida ya 500,000. Usijali, hata zikipungua kidogo nitaongezea.
Utalala hapa eh?
Hapana shaka, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Ondoa shaka mpenzi wangu. Sasa sikia. Mimi naenda kulaza pikipiki, ila sitochelewa kurudi. Sawa?
Joa wangu yuko wapi?
Hata salamu. Joha Joha ulikuwa unamuota.
Umekuwa mtabiri. Joa ndio usingizi wangu.
Leo yupo huyu. Joha umechelewa.
Bimkora, umefanya nini?
Kuhusu nini?
Ah! Namtaka Joa kwa gharama yeyote. Nitakulipa mara mbili.
Mie nitajuaje alipokwenda na bwana wake? We Masai nini?
Inaniuma sana.
Basi lete pesa.
Naweka oda. Kesho Joa asichukuliwe na mtu.
Lakini leo sikavinjari na yule waliotoka naye wanasema mtoto yuko vizuri. Mambo yake si haba.
Joa mambo mengine pale. Bimkora, usisahau. Kesho nisipomkuta Joa sijui itakuwaje.
Si utatoka na mimi?
Halo mama.
Ni saa 3 sasa, uko wapi saa hizi?
Nipo kwa rafiki yangu.
Rafiki gani huyo usiku huu?
Huwezi kumjua mama, tunasoma naye.
Nakwambia sitaki kusikia lolote hapa mimi. Nataka kukuona sasa hivi hapa.
Swali gani unaniuliza hilo? Bye.
Oya, sasa ile ishi ilikuwaje mwanangu? Kama kawaida itakuwaje? Ah, poa mimi. Kwanza hii mkubwa kama vipi? Kwanza hii
Kwa mzee mkali.
Baba,
Na mwanangu
dada Jessica arudi leo?
atarudi sasa hivi.
Yupo wapi mpaka saa hizi?
Atakuwa anajisomea na wenzake.
Kumbe Shankaa anasoma mpaka usiku.
Hakuna kujisomea wala nini. Jessica ameshakuwa na tabia chafu. Jessica jeuri, kiburi, mvivu na nadharau. Na usipomkanya sijui itakuwaje.
Wewe unajua hayo yote kwa kuwa mko wote muda mwingi.
Mimi siku hizi sipo karibu na Jessica. Jessica anatoka asubuhi anarudi usiku. Na hana urafiki na mtu mwingine yoyote zaidi ya hiyo simu na laptop. Na vyote hivyo wewe ndio ulimnunulia. Hivyo wewe ndio unatakiwa kuongea naye.
Baba, hata mimi dada Jessica sio rafiki yangu tena. Namwona mara moja moja tu.
Kama ni hivyo, basi ameanza kuharibika.
Aharibike mara ngapi? Ameshaharibika tayari.
Vipi? Eh?
Ukisikia mtu amelala dolo ndio leo.
Sasa ukampigie simu.
Hakuna namna ya kumpata kwa leo.
Shikamoo mama.
Jessica, njoo hapa. Ni mwalimu gani anayekufundisha mpaka muda huu? Inua sura unione. Umeanza uhuni eh? Kama pesa ninakupa, kama hazikutoshi niambie nikuongezee. Nikikusikia tena utanijua kwa jina langu. Una tabia chafu chafu. Leo iwe mwisho.
Vipi? Mbona starehe ina ladha? Wewe je? Ah, mimi naeleweka. Namtaka pesa na chakula.
Huyu jamaa ana pesa chafu, nilitoka naye siku moja.
Alafu wanavutia, pita karibu yao, labda anaweza akakutaka tena.
Mwache apumzike kwanza.
Sawa. Maisha matamu lakini mafupi sana. Bwana Mshamba, hebu cheki kule miguu inavyoita.
Mungu amempendelea.
Nini tena kaka? Ha?
Huyu yupo wapi?
Yupo. Pesa zako tu.
Namtaka, mpigie simu aje.
Usiwe na papara. Yupo ofisini kwetu.
Nani huyu? Jocelyn? Hicho kipota bosi mchezo kaka.
Nitampataje?
Utakipata tu.
Ha?
Huyo demu wa kujirusha, kwa hivyo hana tabu.
Anaitwa Jocelyn.
Umejuaje?
Jina nimempa mimi. Jina nalipenda sana hili.
Kweli we mtaalamu.
Sio wa ujenzi tu hata. Nitumie picha zote WhatsApp.
Kila mtu na bahati yake.
Karibu.
Hawa ni marafiki zangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Maya Magesa.
Wow, jina zuri sana. Maya, unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi.
Ufanyi kazi? Unaishije hapa mjini bila kufanya kazi?
Naishi. Ndio maana panaitwa mjini.
Jamani, toilet mara moja.
Habari zenu warembo.
Poa tu.
Vipi? Mpo kibiashara au?
Wewe tu.
Tamaa zitakuua.
Vipi wewe? Utapigwa bure hapa.
Joa, hebu nisikilize.
Niko na bwanangu, naomba uniache.